Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki wa WCB wanauliza ni kwa nini Diamond bana alituahidi baada ya mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atakuwa anachia ngoma za kutosha, yani back to back. Lakini mpaka sasa hivi tunaongelea sasa hivi ni karibia wiki ya tatu sasa, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaisha na Diamond hatuoni akifanya tukio lolote kuhusiana na mziki, licha kuwa aliweza kutoa ahadi ya kwamba mwezi Ramadhani ukiisha hata poa atakuwa anaendelea kutoa kazi juu ya kazi. Ni tofauti na Harmonize ambaye aliweza kusema kwamba jamani, mimi mwezi Ramadhani ukifika nitaachia ngoma back to back, nitaachia ngoma back to back. Na of course tumeshaona ngoma yake ya kwanza Zanzibar ameshaachia, lakini pia ameahidi tarehe 17 anaweza kaachia tena kitu kingine, na tarehe 20 na kitu hivi kama sio 24 anaachia kitu kingine. Sasa wanauliza Diamond kwa nini aliahidi vitu afu hatimizi? Lakini kuna watu wamekuja hapa na majibu, wanasema kwamba Diamond ameogopa kutoa wimbo kwa sasa hivi ni kwa sababu ya kiki ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anaona kabisa hatakuwa na nguvu, hana nguvu tena ya kuweza kuachia ngoma na ikaenda viral, kwa sababu kuna Rayvanny pamoja na Fahyma, lakini pia kuna Marioo pamoja na Paula. Hawa watu wanafanya Diamond anaishiwa nguvu ya kutoa kazi kwa wakati. Anashindwa kabisa kuachia nyimbo kwa sababu ya hawa watu ambao kwa sasa wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Paula pamoja na Marioo, lakini pia Rayvanny pamoja na Fahyma ndio wanazungumziwa kwenye mitandao sana ya kijamii. Kwa hiyo Diamond atakuwa ameogopa kuweza kuachia nyimbo, akihofia kabisa, huenda isi trend kwa sababu kuna watu ambao wanazungumziwa sana, mara Harmonize na mwanamke wake, mara Marioo pamoja na Paula, Fahyma pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba acha kwanza upepo upite, nikija kuingia rasmi naingia kwelikweli, lakini acha niwaache kwanza watu wafanye na wao ambayo wanayafanya kwa sasa. Kwa hiyo Biggie atakuwa ameogopa kuweza kuachia ngoma kwa sababu ya hizo sababu kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma, Marioo pamoja na Paula, Harmonize pamoja na mpenzi wake kutokea nchini Rwanda ndio zinamfanya mwamba akose nguvu. Sasa huyu hapa Kiando Kim Kanyindo amekuja akasema kwamba Kim Kanyindo ambaye ni IT wa Wasafi amekuja akasema kwamba kwani hamjakoma tu bado, kwani hamjakoma tu bado? Maana Diamond akija kuachia kitu mtakimbia. Anauliza kwani hamjakoma? Lakini anasema kwamba watoto hawapoi, wanaweka wanatoa, lazima usikilizie. Sasa hivi ukitoa nyimbo Marioo anaposti anamlamba Paula. Kwa hiyo Diamond anaogopa kwamba Diamond anaogopa kwa sababu akifanya hivi huyu naye anafanya hiki. Wasi kwamba kawapa ka muda kwanza vijana waweze kuongea wafanye wanayoyafanya, lakini mwisho wa siku akija kutoa anatoka rasmi. Amewachia watoto wapate hela za kodi kwanza, wasije lalama, awachie wapige pesa, alafu mwisho wa siku anakuja kuingia rasmi. Unasema anawapa nafasi watoto, si unajua tena akishaamua kutoa nyimbo watakimbiana wote hawa. Kwa hiyo ameamua kuacha kwanza kidogo mambo yaweze kwenda safi safi. Sema mipango akawachomea, wamekuja na mipango yao, yeye anawacheki tu, anakuja kitofauti. Huyo ndo Mondi. Mondi anasikilizia kwanza upepo wa hawa vijana. Unasema anawapa nafasi watoto kwanza, waachie wasije wakalalamika kwamba Diamond hana shukrani, yani ametubania mwanzo mwisho. Kwa hiyo this time ameamua kuwaachia waweze kufanya na wao wafurahie kwamba Diamond hafanyi kazi. Hawezi kutoa ngoma wakati Mbosso katoa nyimbo, Zuchu pia kaachia ngoma, Lavalava naye ametoa collaboration yake na Jaguar wa Kenya. Wasafi wanaheshimu sana, wanafata protocol, sio kula anatoa msanii kesho, boss naye pia anatoa ili asizidiwe na wasanii wenzake. Huu ni ujinga. Diamond anajua mziki. Ameshamuona Lavalava katoa ngoma na Jaguar.
Lakini pia Diamond, Mbosso katoa ngoma, Zuchu pia katoa ngoma, ameamua kuwaacha waende. Wanasema hana muda wa muziki tena na ana brandi, hawezi kubeti na watoto wadogo. Diamond ameamua kutulia kwanza, watoto wajidai. Wanasema sasa huoni Zuu na Mbosso wametoa nyimbo, ndio maana Diamond ameamua kuwaacha kwanza waweze kwenda mjini. Wanasema kwamba mwamba siku hizi anazingua sana, Big amekuwa kama Pepsi Big. Wanasema kwamba anamkomesha Baba Levo, yuko huko Lupa, tinga tinga. Wanasema kwamba yani tutakoma kungojea, kama mnasubiri endelee kusubiri tu, Diamond atoe wimbo leo wala kesho. Wanasema huwa hakurupuki, alafu akitoa ngoma atawazima waliotoa, sijui umejua. Diamond anajua kabisa Mbosso katoa ngoma, so hawezi kutoa ngoma yeye kwa sababu anahofia atamzima. Pia na Zuchu katoa ngoma, kwa hiyo Diamond ana akili mno ya mziki, hawezi kukurupuka. Wasema ila Team Kiba nimewakubali, mahaba inawaburuza vibaya kweli kweli. Wanasema kwamba mliahidiwa albamu hadi leo iko wapi? Mziki umeshamshinda huyo, anabaki na story tu. Yaani mziki umebaki kwa Zuchu na Mbosso, lakini Diamond kwa kweli mimi nasema mziki umeshamshinda. Wasema madogo wana moto aisee, jitu zima linatakiwa lijiangalie, sije likadhalilika. Ndio maana ameamua kutulia kwanza, asitoe ngoma muda huu. Sasa kwani hujaona baada ya Ramadhani kaingiza kwenye utaniua? Wasi kwamba si madogo wana kazi ya kutoa ngoma kila siku, ndio maana mwamba anaogopa. Wasema kwani wewe hujakoma tu na hiyo okay. Wasema Diamond ana akili mno ya mziki, hawezi kutoa wakati vijana wameshatoa pia na wao. Jamaa hana ngoma mpya but he still anakimbiza tu. Wewe unafikiri kichwa cha Diamond kinawaza mziki tu? Ana mambo mengi sana, kina vitu vingi, sio mziki tu ambavyo unafikiria wewe. Diamond ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya kwa wakati mmoja. Mtafikiria Diamond ni mziki tu, wakati huyo ni mfanyabiashara pia. Diamond ana mambo mengi, akiamka ana hiki, akiamka ana kile. Kwa hiyo Diamond sio mziki tu ambao anaufanya. Leo yuko Lupa anafanya ya kwake huko. Marioo na Paula wana trendi sana, ndio maana Diamond ameogopa kuweza kutoa ngoma yake kwa sababu anahofia atapotezwa. Wanasema kwamba jamani, huyu mwamba anajua mziki, hawezi kuyumbishwa na watoto wadogo kama hao. Kwa hiyo anawasikilizia tu muongee mnayoongea, halafu anakuja kulipua goma lake moja safi, na tutakaa mwezi mzima tumewasahau wasanii wengine. Huyo ndo Diamond Platnumz, mzee wa mbinu mbadala, hawezi kufelishwa na vijana wadogo kama kina Rayvanny hao.